Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wapendwa wa Mizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ni kwamba Israel licha ya kujigamba kuwa imehusika pakubwa katika kuangusha utawala wa Syria, imeendelea kufanya mashambulio katika ardhi ya Syria mara 100 hata baada ya kuwa serikali ya Bashar imeanguka, lakini vile vile imepora ardhi zaidi za nchi ya Syria na kuziingiza katika milki ya Israel. Kadhalika, majadiliano ya kukabidhiana madaraka yanaendelea kule nchini Syria, kwani waziri mkuu aliyekuwa wa Bashar al-Assad katika serikali yake aliachwa na Bashar katika ardhi ya Syria akiendelea kufanya majadiliano na waasi waliopindua serikali hiyo ili kuweza kutafuta utaratibu ulio salama zaidi na amani katika kubadilishana madaraka. Wakati huo huo, wanajeshi wa Israel wameuawa kwenye mahandaki kusini mwa Lebanon licha ya kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano tayari yalifikiwa takriban wiki 2 zilizopita. Hatua ya kuendelea na jitihada za kuleta amani nchini Syria na kubadilishana madaraka kwa njia ya amani ni sehemu ya juhudi za kuiepusha Syria kutumbukia katika mzozo zaidi, huku Wasyria wakiendelea kushangilia kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad aliyekimbia nchini humo. Akionekana kwenye picha ni Abu Muhammad al-Gaulani, kiongozi wa kundi kuu la waasi wa Hayat Tahrir Sham HTS ambalo liliangusha utawala wa Syria wa Bashar al-Assad. Wakati jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa kufanyika makabidhiano ya madaraka kwa njia ya amani, Qatar imesema kuwa wanadiplomasia wake walifanya mazungumzo na kundi kuu la waasi wa nchi hiyo Hayat Tahrir Sham, wakati mataifa kadhaa ya kanda hiyo yakijaribu kuanzisha mawasiliano na kundi hilo ambalo limefanikiwa kuangusha utawala wa nchi hiyo. Kwa upande wake, Marekani imesema bado inalichukulia kundi hilo kama kundi la kigaidi, lakini hilo halitozuia kufanya nao mazungumzo ikiwa itahitajika. Pia waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ametahadharisha kuwa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu ambalo kihakika ni kundi lililoanzishwa na Marekani yenyewe linaweza kutumia hali hii ya kuanguka kwa utawala wa Assad na sintofahamu ya uongozi ili kujizatiti tena nchini Syria, lakini akasisitiza kuwa Washington itafanya kila linalowezekana kulizuia kufanya hivyo. Hata hivyo, waziri mkuu wa serikali iliyoangushwa ya Syria Muhammad al-Jalali amesema wameanza majadiliano ya kukabidhi madaraka kwa kundi la waasi hilo, lakini akasisitiza kuwa hilo linaweza kuchukua siku kadhaa ili kukamilika. Katika hatua nyingine, mataifa ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na Italia na nchi nyingine kadhaa za Ulaya zimesema katika kusubiria kujua mustakabali wa taifa hilo zitasitisha maombi yoyote ya Wasiria waliomba hifadhi huko Austria, ikisema itawarejesha hivi karibuni wakimbizi hao nchini Syria. Mamilioni ya Wasiria wameendelea kusherehekea kitendo cha kuangusha utawala wa Bashar al-Assad, huku maelfu wengine wakiendelea kuingia nchini humo kwa matarajio kuwa litakuwa ni taifa la amani, usalama, licha ya kuwa safari bado ni ndefu ya kufahamu mustakabali wa nchi hiyo. Pichani wanaonekana viongozi wa utawala katili wa haramu wa Israeli wakilitembelea eneo la milima ya Golan wanalolikalia kwa mabavu mpakani mwa Syria, huku wakiwa wamejiongezea kupora maeneo zaidi ya nchi hiyo. Lakini kuangushwa kwa utawala wa Assad kumezidisha pia hali ya wasiwasi na majirani wa Syria, hasa Israeli ambayo inahofia kuwa machafuko hayo yanaweza kuenea hadi katika eneo lake, na ndio maana imefanya mashambulizi makubwa ndani ya Syria na kuyalenga maeneo tofauti zaidi ya 100. Israel pia inautazama mwisho wa utawala wa Assad kama fursa ya kusambaratika uwezo wa Iran na kusafirisha silaha kupitia Syria kwenda nchini Lebanon ili kusaidia kundi la Hamas ambalo ni kero kubwa kwa utawala wa Kizayuni. Jeshi la Israeli lilianza kuchukua udhibiti wa eneo la Syria lililoundwa mwaka 1974 kama sehemu huru ili kusitisha mapigano kati ya nchi hizo. Israeli imedai hatua hiyo ni ya muda na yenye lengo la kulinda mpaka wake, lakini hata hivyo hakuna tamko la utawala wa Kizayuni linaloweza kuzingatiwa kutokana na viongozi makatili wa nchi hiyo ambao tayari mwenendo wao umethibiti kuwa mbali na hali halisi ya kibinadamu. Hata hivyo, uvamizi huo umezusha hisia, huku wakosoaji wakishutumu Israeli kwa kukiuka makubaliano na kutumia machafuko nchini Syria ili kujinyakulia maeneo zaidi ya Syria. Marekani imeitaka Israeli kuchukua hatua hiyo kwa muda tu, huku Saudi Arabia ikisema kwamba vitendo hivyo vinadhihirisha nia ya Israeli ya kuvuruga fursa ya Syria kurejea katika hali ya usalama. Ikumbukwe kuwa Israeli bado inadhibiti sehemu ya Syria ya milima ya Golan, hatua ambayo haitambuliwi na jumuiya ya kimataifa Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema eneo hilo linalokaliwa na Israel kwa karibu miaka 60 litasalia daima kuwa chini ya udhibiti wake. Wakati huo huo, Iran imelaani jinai ya uvamizi wa Israel ndani ya ardhi ya Syria. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran amelaani vikali uvamizi na mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa Kizayuni dhidi ya miundombinu ya Syria, ambapo Israel imeteka na kukalia kwa mabavu maeneo mengine ya Syria katika kipindi cha siku chache zilizopita. Katika matamshi yake ya kulaani jinai zisizo na kikomo za utawala katili wa Israel, Ismail Baqai amezilalamikia vikali nchi za Magharibi kwa uungaji mkono wao kwa jinai za uvamizi wa Israel. Amegusia pia jinsi utawala wa Kizayuni ulivyovamia na kuteka maeneo zaidi ya Syria wakati huu ambapo kuna ombwe la kiutawala nchini humo baada ya kupinduliwa serikali ya Rais Bashar al-Assad, na kusema kuwa jinai hizo za Israel ni ukiukaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, na amelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lichukue hatua za haraka za kukomesha jinai hizo za utawala wa Kizayuni. Amekumbushia pia suala la milima ya Golan ya Syria na jinsi utawala wa Kizayuni ulivyoteka na kukalia kwa mabavu maeneo zaidi ya milima hiyo katika siku chache zilizopita, akisema kuwa huo ni ukiukaji wa wazi wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Amesema utawala wa Kizayuni unaendelea kuonesha dhati yake ya kutoheshimu sheria zozote zile za kimataifa. Itakumbukwa kuwa kuanzia tarehe 27 Novemba 2024 na kwa uungaji mkono wa baadhi ya nchi, magaidi wapinzani wenye silaha nchini Syria walifanya mashambulizi makubwa dhidi ya jeshi la Syria katika maeneo tofauti ya nchi hiyo na hatimaye yakapelekea kuanguka kwa serikali ya Syria mnamo siku ya Jumapili Disemba 8, 2024. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limekiri kuwa mnamo Desemba 9 siku ya Jumatatu, wanajeshi wake wanne waliouawa kusini mwa Lebanon, likiwa ni tukio la kwanza la aina yake tangu baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano siku 12 zilizopita. Jeshi la Israeli limethibitisha kuwa wanajeshi hao wanne wameuawa wakati handaki walimokuwemo lilipoporomoka baada ya kulipuliwa. Limeongeza kuwa askari hao wanne walikuwa wa kikosi kimoja na waliuawa wakati wa mapigano siku ya Jumapili bila kutoa maelezo zaidi. Kwa upande wake, gazeti la Yedioth Ahronoth limeripoti kuwa wanajeshi hao wanne wa Israeli ndio wa kwanza kuuawa nchini Lebanon tangu baada ya makubaliano ya kusitishwa mapigano. Licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano, jeshi la utawala ghasibu wa Israeli limekuwa likishambulia mara kwa mara maeneo ya kusini mwa Lebanon na kuua raia wasio na hatia. Wizara ya Afya ya Lebanon imetangaza kwamba mashambulizi ya Israeli katika vijiji viwili vya kusini mwa nchi hiyo yameua watu 6 katika changamoto mpya inayoteteresha makubaliano ya usitishaji vita kati ya utawala huo haramu na harakati ya Hizbullah ambayo yalianza kutekelezwa yapata wiki 2 zilizopita. Hayo ndio yaliyopatikana katika taarifa tulizokusanya hii leo, ambapo kubwa zaidi ni kuwa hadi sasa majadiliano baina ya serikali iliyokuwa ikiongozwa na Assad kuporomoka na kubakia chini ya mikono ya Waziri Mkuu Al-Jalili ambaye alipewa jukumu na Assad kuwakaribisha wapinzani wao ambao wamebeba silaha na kufanya mashauriano ya majadiliano ambayo yatasababisha kubadilishana madaraka kwa utaratibu na kwa amani. Ikumbukwe kuwa wapinzani wa serikali wanaoungwa mkono na nchi za Magharibi, wakiwa ni vikundi tofauti tofauti na vyenye itikadi tofauti, waliingia Syria bila kupata upinzani wowote wa kutosha, na imedhihirika wazi kutokana na maelezo ya serikali ya Russia kuwa tayari Assad mwenyewe alikuwa tayari amewasiliana na vikundi hivyo na kutoa maelekezo kwa waziri mkuu wake kubaki katika Damascus ili kuhakikisha wanaingia kwa amani, lakini vile vile wafanye mabadilishano ya madaraka kwa mtindo wa amani. Inashangaza kuona kuwa Israel ambayo ilijidai kuwa ndiyo iliyofanya mkakati wa kuiondosha madarakani serikali ya Syria imeishambulia Syria mara 100 mara tu baada ya Assad kuondoka na kuchukua eneo lililokuwa limetengwa kuwa sehemu ya iliyo salama ambalo haimilikiwi na kundi lolote, na imelipora eneo hilo tayari na kuliingiza katika ardhi ya Israel. Israel imeapa kuwa maeneo iliyoyachukua katika milima ya Golan ambayo iliyapora takriban miaka 60 iliyopita yatabakia kuwa ni Israel, licha ya kuwa jumuiya ya kimataifa na dunia kwa ujumla wake inafahamu kwamba maeneo hayo ni ya Syria. Hakuna chochote kile ambacho kinaleta picha inayoonekana katika mustakabali wa Syria kutokana na ukweli kuwa makundi haya yanatofautiana kiitikadi.
Kiongozi wa kundi hili ambaye ni Gaulani, bwana huyu kwanza alikuwa ni Al-Qaida, kikundi cha watu ambao wana itikadi kali, na baadaye akadai kuwa amejiondoa katika kikundi hicho na akishutumiwa na makundi mengine kutokana na siasa zake, na pale anapokuwa akijaribu kuhakikisha kwamba makundi yote yanakuwa pamoja na kuondoa kile anachokiona yeye kuwa ni ukatili. Na wakati mara kwa mara kumekuwa kumetokea mapambano baina ya kundi lake na makundi mengine. Kwa hivyo basi hakuna uhakika hadi sasa kuwa makundi haya yatakuwa na itikadi moja, na kwa msingi huo hakuna kinachothibitisha kuwa Syria itakuwa na kuangukia mikononi mwa kundi moja na wakatawala kwa pamoja na wakawa wanaungwa mkono na nchi za magharibi wote kwa pamoja. Uwezekano kama huo ni mdogo sana. Bado kutakuwa makundi ambayo ni ya Kiislamu yenye imani sahihi za Kiislamu, na yako makundi yatakayodhihirisha Uislamu lakini ni vibaraka wa nchi za magharibi, na hali hiyo itaifanya Israeli kuwa na wasiwasi daima, kwani woga mkubwa wa Israeli kufurahia kuanguka kwa utawala wa Bashar ni jambo moja tu ambalo ilikuwa ni ule uungaji mkono wa Bashar al-Assad kwa nchi ya Palestine na kuwaunga mkono wa Hizbullah wa Lebanon ambao ni wapiganaji wakubwa wa kupigania ukombozi wa Palestine na hasa kukomboa Quds, jambo ambalo Israeli haitaki. Kwa hivyo bado kuna safari ndefu na dua za Waislamu zinahitajika zaidi. Bado tunaona kuwa kuna mchango mdogo sana wa mataifa ya Kiislamu licha ya mikutano wanayokutana na kupoteza gharama kubwa kukutana na kutoa maazimio ya kufoka, lakini hakuna juhudi za kimatendo wanazozifanya katika kuokoa hali ya Mashariki ya Kati kutoka mikononi mwa Marekani na watoto zao ambao ni Yahudi, katika kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaondoka katika eneo la Asia Magharibi. Hayo ndio yanayopita huko, na bado tunatazama na kusikilizia nini kinachoendelea. Tusisahau kusoma Suratul Fil na dua zozote tunazoziweza kumwomba Mungu salama na kuwaombea watu wa Falastini na watu wa Lubnani na watu wa Suri ili waweze kufikia hali ya mapatano na amani ipatikane, na Yahudi aanguke na ashindwe dola yake, ili amani iweze kupatikana katika Mashariki ya Kati na hasa Falastini na hasa ndugu zetu wa Gaza ambao wanauliwa siku hadi siku. Hivi tunavyoongea, juzi wamewapiga tena, wameua, maiti zinasambaa mitaani, takriban watu 50 wameuawa. Bado Israeli inaendeleza mauaji, na njia ya kupambana nao kwa sisi tulio nje ni kusoma Suratul Fil, na wanaoweza wasome Surati Tabbat Yada, lakini wasianze kwa bismillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, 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 ya Allah.